Asubuhi iliyo njema, uwezo wa Mwenyezi Mungu ukatuamsha, tuko hai, tunabudi kumwabudu na kumshukuru kabla hatujaendelea na mafundisho yetu ya siku ya leo. Hivyo basi natuamini Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako Baba. Umetulinda usiku wote Jehova, umetuepusha na mengi tunayajua na tusiyajua, hadi tukajipata asubuhi ya leo tukiwa hai Jehova. Tuna budi la kuambia ni asante Baba, ni asante Jehova kwa wema na fadhili zako katika maisha yetu Jehova. Baba, hakuna lolote ambalo tumekupa, lakini umeturehemu na ukatukumbuka bure Jehova. Hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni mwema, hakika wewe tutakutukuza milele. Baba, nataka kufunzana neno lako, naomba ukaanze nasi katikati hadi mwisho. Sifa na utukufu ni kwako, na ni katika jina safi la Mwana Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amen. Na basi tutazidi kufundishana neno la Mwenyezi Mungu kila siku. Mimi nitasema na nitarudia kwamba lengo langu ni moja, nataka tufaulu sisi sote katika njia za Mwenyezi Mungu. Na najua mimi nikifaulu na wewe ukifaulu, taifa letu tutakuwa tumeliweka mbele, tutakuwa tumelisongeza mbele ya hatua ingine na kulipeleka kanisa, I mean, taifa letu mbele, tutakuwa tumeleta uwepo wa Mwenyezi Mungu katika dunia. Mimi vita vyangu vikubwa ni kupiga vita kazi za shetani, ambao kazi za shetani moja wao ni umaskini, nyingine ni ujinga, ingine ni yale mambo mateso ambayo tunapitia. Unajua mtu ukiwa maskini shida ni mingi tu automatic, watoto hawana chakula, nyumba imefungwa, unalalamikia serikali, magonjwa huwezi jitibu, unaishi nyumba ambayo hata wewe mwenyewe haikufurahishi, unaishi mazingira ambayo pengine hayakufurahishi, hayakupi amani. Yani hapana, yani umaskini unakujaga na shida mingi sana. That's why nimeamua wacha tufundishane ili neno lake, manake neno lake ndio litatuokoa tu pekee. Hivyo basi bila kupoteza wakati, leo nataka tufundishane kuhusiana na imani. Imani ni katika kuiexplain ama katika kuielezewa ni fikra ama ni kuamini. Wanasemaga you cannot use a word to define a word. Imani ni mambo, kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana, uhakika wa vitu ambavyo vinaweza tendeka hata kabla hujaviona, ndio inataka imani, faith. Hiyo basi nataka kubase katika kitabu cha Mwanzo. Nataka kumwongelea huyu Abrahamu. Mara mingi tunaambiwaga Abrahamu ni baba wa imani. Tutasoma that is Genesis 12 from verse 1. Tutasoma tu pengine kwa uharaka mpaka 9. Nataka kupata hiyo story tu mengine kukugusia. Na natumai unajua mambo the call of Abraham, ushaisikia watu wengi washaihubiri, lakini leo sasa tunataka kuihubiri in relation to finance, in relation to success, in relation to wealth. Hiyo maneno sawa, tutasoma. The Lord had said to Abraham, leave your native country, your relatives and your father's family, and go to the land that I'll show you. I'll make you a great nation. I will bless you and make you famous, and you will be a blessing to others. I'll bless those who bless you and curse those who treat you with contempt. All the family on the earth will be blessed through you. So Abraham departed as the Lord had instructed, and Lot went with him. Abraham was 75 years when he left Haran. He took his wife Sarai, his nephew Lot, and all his wealth, his livestock, and all the people he had taken into household of Haran. And he headed for the land of Canaan. When they arrived in Canaan, Abraham traveled through the land as far as Shechem. There he set a camp beside the oath of Moreh. At that time, the area was inhabited by Canaanites. Then the Lord appeared to Abraham and said, I will give this land to your descendants. And Abraham built an altar there and dedicated it to the Lord who had appeared to him. After that, Abraham traveled south and set up a camp in the hill country with Bethel to the west and El to the east. There he built another altar and dedicated it to the Lord and worshipped the Lord. Then Abraham continued traveling south by stages toward the Negev. That is the word of God. That is, I mean, Genesis 12 from 1 to verse 9. Anyway, I know you know about, najua unaelewa ama unajua historia ya Abrahamu venye nafuatanisha tu hivyo. Anyway, picha yangu ama lengo langu kuleta history hapa ni nini? Katika yale malengo yetu, maana mara mingi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayoweza kutokea, the possibility of stuff ambayo inaweza kutokea. Na Mungu akiambia Abraham, toka katika nchi yako wewe, enda katika nchi nitakayokuagiza. Na Abraham akachukua hatua kuchukua mkewe na watu wa nyumbani kwake kina Loto, sio aliambiwa Baba zake awaache, lakini aende na watu wake. That means bibi yake na Lutu, huyu ni kuzo yake, au ndio alienda nao. Kuna vitu alivyoacha ili afike ili kule mahali anakotaka aende. Anyway, nikiyaleta katika context ya kifinance ama kifedha, katika yale maisha tunayotaka kuyaishi, naongelea sasa plan, naongelea sasa dream. Tunaanzaga kwanza na zile ndoto, azma, kutamani ama kutaka maisha fulani, pengine nyumba nzuri, pengine gari zuri, pengine ndoa nzuri, watoto wazuri, wasome, yale maisha ya kuwa navyo. Hiyo ndiyo mwisho, as in that is the dream life, maisha tunayotamani. Lakini kabla tufike katika yale maisha tunayotamani, yanahitajika plan. Sasa plan ni daraja kati ya kitu tunataka na wakati uliopo sahi. Sasa ni plan. Hiyo plan nayo ifanyiwe kazi kistep uweze kufika kule mahali unataka kwenda. Magari, nyumba, mali, utajiri, afya, ndoa, upendo, raha, hizi zote na hizi vitu zinakuwaga kila mwanadamu anazitamani. Lakini sasa utakuta kuna hao wanaofika na kuna wengine hawafiki. Kuna hao wanaishi maisha ingine mbaya zaidi ya kuteseka, na kuna watu wanaishi maisha ya raha, maisha ya starehe. Sasa tofauti ni nini? Na sisi sote Mwenyezi Mungu katupatia akili za kufikiria na mbinu za kufika kule mahali tunataka kwenda. Na tafadhali tutoe masomo hapa, hakuna masomo. Wakati huo akina Abrahamu akiambiwa enda, hakuna shule, hakuna university Abrahamu alikuwa amesoma, lakini imani kwa Mwenyezi Mungu ilimfikisha. Na leo tunajua Abrahamu ni nani? Baba wa mataifa, mbarikiwa, ambao kizazi chake kilibarikiwa, kilichoenda Israel mpaka kikaleta Yesu Kristo. Dunia nzima sasa inamtambua Yesu ni nani, na ni kizazi cha Abraham. Na sisi tumebarikiwa kupitia Abraham kwa imani ambayo naiongelea sasa, imani. So, imani itatufikisha mbali. Ile ndoto ulionayo ndugu yangu, bila imani haiwezekani. Haiwezekani. Hautaweza kusafiri hiyo safari bila imani. Kwa nini Abraham akajitenga na vitu mingi? Kwa sababu alikuwa na imani ya kwamba ni Mungu amesema, na Mungu si mwanadamu, atafanikisha. Mungu anaongea aje? Mungu anaongeaga kutokana na hiyo ndoto yako. Tunaambiwaga ama inasemekana ndoto zako ni maisha unayovutwa, unayoyatamani. Anayekufanya utamani hizi vitu ni Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akikupea hamu ya kitu, ina maana anaweza kukufikisha. Nataka isink in our mind, iingie, izame, ikuwe transform, itengenezwe in our subconscious mind. I think hapa tutafundishana, tuko na six senses. Najua zenye tulifundishwa shule ni tano, but kuko na ya sita inatoka autosuggestion, the desire. Hiyo ni sense ya sita, inakuwaga sense na subconscious mind, akili. Hawa sasa unanisikia juu ya conscious mind, then kuko na the subconscious mind part of it. Hiyo ni conscious ya imani. Sasa lazima kuna vitu ambavyo unavifanya in your conscious ndio uweze kuinfluence the subconscious. Subconscious itengeneze nature, kukuwe na manifestation ya zile vitu unazotaka zifanyike: majumba, hela, afya, raha, furaha, mafanikio. Hizi zote ziko in your subconscious mind, ambapo ni Mwenyezi Mungu hukuonyesha, then atake usafiri hiyo safari. Ni ngumu katika kusafiri, lakini ukijua ni wapi unaenda utasafiri na utafika. The power of focus, the power of your dream. Lazima kwanza ukuwe na hizi ndoto, then uanze kuangalia ni nini nitafanya ndio nifike. Na kufika huko niliongea tu hapa nikisema ni discipline. Hii discipline utakuwa nayo baada ya kukua na maono ya mahali unataka kwenda.
Na bila maono, ndugu yangu, huko ufiki. Nasemaga kila siku, tofauti ya maskini na tajiri ni fikra, mawazo ya hawa watu wawili, sio pesa. Tafadhali, pesa haileti utajiri, na nitarudia. I mean, pesa sio utajiri. Pesa inaleta utajiri, but pesa sio utajiri. Ni mawazo, vitu unavyofanyia pesa ndio vinaleta utajiri. Utajiri ulete mali. Kama pesa ni utajiri, kwa nini wanaoshinda gambling bet wanakuja kuwa maskini? Kama pesa ni utajiri, kwa nini wale watu famous ma athletics wanaenda kukimbia wanapata pesa mingi, then baadaye wakati wana ndani ya miaka 5, miaka 10 hawana kitu, wanaombaomba? Tunamkumbuka, I'm sorry, namtumia kama mfano na sijamwomba ruhusa, Conjestina, mpiganaji wa kimataifa, then anagonjeka, inabidi amechangiwa, kwani mali alienda hakulipwa. Tunaona wengi tu, mtu alikuwa mkimbiaji wa mataifa, lakini wakati anakufa inabidi amechangiwa hadi jeneza. Kwa nashindwa, kwani pesa yote ilienda wapi? Bro, nataka hii picha iingie kwa akili yako. Pesa sio ati itakufanya uwe tajiri ama ukuwe na mali. Ni vitu utakavyofanya na hiyo pesa ndio vitakufanya uwe na mali. Hiyo kazi ambayo unafanya kila siku, hizo pesa ambazo unalipwa kila siku hazitakufanya uwe tajiri, ndugu yangu. Naomba unisikize na unielewe. But kitu unachofanyia hiyo mshahara ndio itasababisha wewe ukuwe tajiri na ukuwe na mali. Abraham akiambiwa utakuwa baba wa mataifa, nitakubariki kupitia wewe, watu watabarikiwa, watakao kubariki nitawabariki, watakao kulani nitawalani. Wewe lazima ukuwe hiyo baraka, na wewe lazima usafiri hiyo safari, na hiyo safari lazima uisafiri na familia yako ambayo ni jamii yako, mke wako, to be specific. Kwanza wewe mwanaume, wewe kidume, lazima ukuwe na hayo maono, lazima ukuwe na hizo ndoto, na katika hizo ndoto ujue kuna vitu utajinyima. Nasemaga tu kila siku, you can't have your cake, you can't eat your cake and have it. Hauwezi ishi wewe maisha ya kiraha wewe sahihi, tena hapo kesho pia bado uishi maisha ya kiraha. Hapana. Hata Abraham aliambiwa atoke katika starehe alizokuwa nazo kwa babake, nchi ya babake, aende mahali. Acha nilete mfano. Mimi ni mtu wa Mombasa. Ukitaka kwenda Mombasa, either uende mguu, baiskeli, pikipiki, gari, ndege, vyovyote hivi, lazima kukuwe na kitu utasafiria ndio uweze kufika. So ukienda na mguu itakuchukua muda, lakini kitu ya maana utafika. The moment ushaanza utafika, although itakuchukua muda. Ukienda na pikipiki pia utafika, ama baiskeli pia utafika. Lakini hizi safari alienda na mguu, baiskeli, pikipiki, basi ama ndege, kufika kule kuko na tofauti. Kuna mwenye atafika haraka na kuna mwenye atafika kuchelewa. Issue ni uweze kujua mwisho mahali unaenda, alafu uangalie nitafikaje. Sasa kuna mtu analipwa 10,000 kwa mwezi, mwingine 20,000, mwingine 50,000, mwingine 100,000, mwingine hata milioni. Sasa katika hizi safari ni tofauti. Ndiposa naleta hii picha kwamba wewe jijue uko wapi na unaenda wapi na itakuchukua muda gani kutokana na yale mambo ulionayo. Kitu ya maana ni kufika. Na pia nataka tulete pati ya Mwenyezi Mungu katika safari yako ndogo, katika zile steps zako, hatua zako ndogo ambazo leo maybe unaweza kuzipiga. Mwenyezi Mungu ni mwaminifu. The moment ushaonyesha Mungu mimi nataka kufika pale, Mwenyezi Mungu anaingilia kati kukutia nguvu. So usiangalie hali ulizonazo sahihi, ati mimi sina kazi, mimi sina pesa. Mungu kakupatia uhai, Mungu kakupatia uzima, Mungu kakupatia afya. Already wewe ushapewa nguvu za kufika mahali unataka kwenda. Mahali unataka kwenda ni yale maisha, ile nyumba, yale magari, zile mali. Kwa nini naongelea mali sana? Nilisema siku nyingine Mungu anahitaji wewe ufaulu, kwa kuwa kufaulu kwako utaleta influence. Influence ni ufuasi, watu wakufuate, watu watake kujua ulifikaje fikaje. Sasa ukifaulu, watu watataka kujua ulifikaje, na hapo utaleta kimungu. Hakuna mtu anatamani umaskini. So ndugu yangu, haunaga influence wakati hauna kitu. Usiniambie ati niko na mali, niko na uzima, niko na afya. Hakuna. Hakuna.
Heshima inakujaga na kitu. I think ni Solomoni. Hey. Jina ni ngumu. Hey, Jesus. Kataa kutoka 19. Ecclesiastes. Hiyo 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 Ecclesiastes. Jesus, Mhubiri I think. Mhubiri 10:19. A party gives laughter, wine gives happiness, and money gives everything. Ecclesiastes. Jesus, imekataa kabisa hapa. Hii kifungu. Baada ya Proverbs yenye kinafuata ni Mhubiri, ya, ni Mhubiri. Ya Mhubiri 10:19. Na masherehe inaleta kicheko, wine. Wine sasa kizungu ni nini? Kiswahili I don't know. But I believe umeelewa. And money gives everything. Hiyo ndio part nilikuwa nataka kusema. Money gives everything. Sasa nyinyi maskini ama nyinyi wa Kristo ambao mnasemaga pesa hati si ya maana. Ni Biblia hii yenye nasoma. Money gives everything. Hela itakupea kila kitu. Itakupikisha. Jiulize kwa nini jela waliojela wengi ni maskini. Pesa inanunua hata freedom. Pesa inanunua heshima. Pesa inanunua influence. Wewe ni huyo Mungu wako mwenye uko naye, umemshikilia na unamwamini sana. Bila pesa hauwezi hubiria watu. Sasa nitajichukulia mfano, mahali nahubiria ni juu ya pesa. Lakini trust me, hapo juu nakuja. Na si tafadhali huko nakuja. Nimeonyesha Mungu nataka. Na mimi naitaka kwa utukufu wa injili yako, wa neno lake. Mungu hawezi niacha. Hapo juu nitafika. Watake wasitake, nitafika. Hata shetani asikie nakuja. Yeah. Kwa nini? Nimeonyesha Mwenyezi Mungu hiyo nataka na naitaka kwa utukufu wa jina lake. Biblia ikatuambia hampati kwa kuwa hamuombi, na kama mwaomba, mwaomba vibaya, mwaomba kwa faida zenu. Usiombe kwa faida zako, omba kwa faida za Mwenyezi Mungu na Mungu atakupea. Na tafadhali ukifika, ndugu yangu, usiwahi sahau Mungu. Ni wengi waliomba Mungu, wanafika hapo juu wanaacha Mungu. Najua mnawajua, but trust me you, hapa chini wanarudi tena, wakirudi huko juu hawatairudi tena. So kabla uwe nazo, kwanza jipange, zikikuja zisikukoroge. Wanasemaga fame and money zinakujaga na anga ingine tofauti. Sasa usipojipanga zitakuramba. Hata wengine wanakufaga. Pesa na umaarufu unakuja unawaua. Ni wengi, sitawataja mifano manake ni marehemu, lakini pengine unawajua. Money and fame bila matayarisho zitakuja na zikuangamize, zitakuja zikutoe kimungu, zitakuja zikutie dharau, zitakuja zikutie uraibu. Nakuta wengi wameomoka, wanafika huko juu ma depression inawapata, wanafika huko juu wanaacha mabibi zao, wanaacha watoto kuteseka, wanabadilisha lifestyle, wanahama hata nchi. Kaeni Kenya na mashida zenu baba, hii ni kudrift. Na the moment una drift, fall. Kama fulani akasema a fist comes after a fall. Nimesahau. Ukirusha ngumi, ukikunja ngumi, urushie mtu, ukimiss ni wewe kuanguka. Ni msemo wa kizungu na nimejaribu kuongea Kiswahili. Lakini ukikunja ngumi, yani ukiwa na hasira ya kupiga mtu, ukimiss ni kuanguka, na possibilities zinakuwaga juu, utamiss. Hasira itakuangusha, itakuangusha. Wakati uko nazo, kuwa kama Yesu. Hii ni jana. Yesu alikuwa na nguvu mingi sana, venye pesa na influence inaweza leta nguvu mingi sana, but ukifika hapo, tafadhali be humble, nyenyekea, nyenyekea zaidi, tukuone kanisani zaidi baba, sio ati upate leo ati paka unatembea na bodyguards. Mimi nasema the moment unajipata uko na bodyguards, uko insecure, na maana hiyo mali yako iko na walakini. Utajiri wa Mwenyezi Mungu hauhitaji security. Ni wa Mungu, unakujaga free. Ni nani alikuwa akilinda Yesu? Mungu mwenyewe anamlinda. Hawezi akakuua kama Mungu hajakubali. Siku yako ya kukufa imeandikwa. Hauwezi ongeza, hauwezi punguza, iko.
Mbona sasa ujishuku? Uko na walaki. Anyway, topic ya leo ilikuwa hiyo, imani. Tuweke imani. Imani ni kuishi maisha unayoyataka leo kabla hata ufike. Kama unataka Mwenyezi Mungu akubariki na baraka zake na principles zake, anza kuishi saa hii maisha ya utakatifu. Usiibie mtu tafadhali. Wenye wanaiba ati ndio wapate mali. Hauibii mtu, unajiibia. Mali ya kuiba inaitwa haramu. Haramu hailiki baba. Haramu ni chungu, itakula zako za halali. So wote ambao tunaona wanaiba wakafika, usitamani. Raha yoyote ya shortcut, baraka zozote za shortcut zinakuja kupotea. Ukitaka raha ya ngono sahi, unatafutaga wanawake ambao si wako, ni wewe utakayeanguka baba, ni wewe hizo ndoto zako hautaifika. Utaka raha sahi na pombe na madawa baba, ni mwili wako unaharibu. Mwenyezi Mungu akisema hii pombe si ya watu wangu, that is Proverb 31. Nenda usome, ameongelea kuhusu pombe. Anasema oh, Yesu alitengeza pombe, alitengeza ka wine. Wine ni matunda matamu, hayanage kileo. Fruits very beneficial to our body. Lakini kileo, pombe, mwili wako hujatengenezwa kukunywa hiyo pombe, hiyo divai, hiyo divai ni fruits, wine. But sasa pombe iko na kileo, kinaingia kwa maini, kinakufanya unasikia kako ka feeling, lakini ni cost kwa mwili wako, itakuangusha, itakuua. Na sio Mwenyezi Mungu amekuua, hapana, ni hiyo pombe. Hiyo bangi unavutaga kweli, but iko na part ya brain inatampa nayo, inakupea kwa ka feeling. Hiyo sex ni tamu kweli na ni Mungu aliyeiumba, lakini kitu naharibu, inaletaga procrastination na drifting. Itakudrift from your aim, itakutoa yale matamanio, ile drive. Hii kitu Mwenyezi Mungu ameidesign ifungwe, ikupee nguvu, ikusukume katika zile ndoto zako. But the moment utaachilia hii force iingie kwa mtu, huwa ni nguvu. I think ni huyu Solomoni akisema, why use your strength to a foreigner woman? I think ni hiyo Proverbs 5 akiongelea kuhusu mwanamke. By the way, hiyo kitabu cha Proverbs 5 imeongelea sana mwanamke. Strangers. Aha. Hapa 14, tuanzie 14 ama tuanzie 16. Proverbs 5:13. Oh, why did I listen to my teacher? Why did I pay attention to the instruction? I have come to the brink of utter ruin, and how I must face public disgrace. Drink water from your own well. Share your love with only your wife. Why split water of your spring to the streets, having sex with just anyone? You should reserve it for yourself. Never share it with stranger. Let your wife be a fountain of blessing for you. Rejoice in the wife of your youth. She is loving, dear, grateful do. Her breasts satisfy you always. May you always be captivated by her love. Why be captivated, my son, by an immoral woman, or fondle the breast of a promiscuous woman? For the Lord see clearly what a man does, examining every path he takes. An evil man is held captive by his own sin. They are roped that catch and hold him. He will die for lack of self-control. He will be lost because of his great foolishness. It is Proverbs 5. Read, enda usome the whole chapter. Mwingine uliza kwa nini Solomon alikuwa na wanawake wengi? Huyu ni Solomon aliandika kitabu. Na hii but it's still Proverbs yenye imeongelea huyu mwana nini kuhusiana pombe. That is Proverbs 31. The saying of a King Lemuel contained this message which his mother taught him. O my son, O son of my womb, O son of my vow, do not waste your strength on women, on those who ruins the kings. It is not for kings, O Lemuel, to go puzzle wine. Ruler should not crave for alcohol. That is God. For if you drink, they may forget the law and not give justice to the oppressed.
Alcohol is for the dying and wine is for those who are bitter in distress. Let them drink to forget their poverty and remember their trouble no more. Tumesikia hizi vitu. Pombe ni kwa watu wanaohangaika, wanaokufa na wamasikini, wacha wanywe wasahau umasikini wao. It is the Bible. Si maneno yangu, it's the Bible. So watu wengi wanaona watoto na pombe, hiyo nyimbo. Hizi sio starehe. Biblia is our manual. Mwenyezi Mungu alipotuumba alijua haya maisha ni mtihani mzito kwetu, tutaishi vipi? Akatutengenezea Biblia tuisome, tuishi kwa principles za Bible, na ni kwa uzuri wetu. Mungu, God has nothing to lose. Mungu anaishi kwa umilele, sisi ndo tunaishi kwa time. Hii maisha iko na time, kuna siku tulizaliwa na kuna siku tutakufa. Hivyo na maana wakati tushaingia katika hii dunia lazima tuishi kwa principles za Mungu tu tuweze kuishi kwa malengo ya Mungu na tuweze kuachieve, kuweza kuishi lengo letu, kufanikisha malengo katika hii dunia. Na sheria ya kipekee sisi kufaulu ni Biblia. Wanawake imeongelea hapa, bibi yako pekee, usipatiane nguvu zako kwa kila mtu, ni nguvu. Believe wengi ambao mnasikiza, ushaifanya hilo tendo. Wakati unaachilia hizo mbegu, ni nguvu zinatoka, alafu kidogo unaisha, ni kama unaisha nguvu. Hizo nguvu zinaambiwa zichukuliwe na mkeo, na hizo nguvu mingi. This is Napoleon Hill ameandika about ngono, sex iko na power ya kukudrive ufike katika zile malengo zako, lakini ukiachilia hizo nguvu kwa kila mwanamke unaisha nguvu, ndugu yangu, unaisha nguvu. Na Mungu alidesign hiyo kitu ikupatie raha, lakini kuna mahali ameitengeneza. So mipango ya kando baba sio style. Never. Sio style. Atakayeanguka ni wewe. Kukunywa pombe baba, atakayeanguka ni wewe na magonjwa. Wengine wanasema ati pombe ni dawa ya tumbo. Wanakunywaga pombe wanafika sijui miaka 20. Waangalie pombe na umaskini uko hivi. Na wenye wanakunywa wengine ni matajiri. Wewe unaenda kubishana na watu matajiri waliotafuta wako na ulevi. Na pia walikuwa na ulevi, lakini walikuwa na advantage fulani katika maisha yao. Watu hatutoshani, ndugu yangu maskini mwenzangu. Kila mtu hapa ni kujijua. Wewe uko wapi? Nimesema hii safari ya kwenda Mombasa, kuna wenye na baiskeli, pikipiki, basi, gari, I mean, ndege. Hata hizo ndege pia ziko na class. Kuna zile mbio zaidi dakika 5 sijui 2 washafika. Yaani 45 minutes, kwingine 1 hour, depending na gani yenye ametumia. So si wote, wewe jijue baba. Safari ni tofauti, si wote ni tofauti. Lakini ile safari ya imani sasa Abrahamu alichukua hatua ya imani na akafika. Ndio pia mimi nakuomba uchukue hatua ya imani, lakini katika hiyo imani kuna vitu ondokea baba. Ondokea, tukutane huko juu. Tukue eagle. I think it's a high time sasa tukuje tufundishane. Kwa nini kuku kitambo apande huko juu ni kelele mingi na eagle ako huko juu na pigi kelele? Na eagle anaishi huko juu tu, maisha soft. Asumbuagi na kuku, kuna vifaranga huko juu. Ako huko juu maisha ni soft. Lakini kuku huku kitambo apate ile nduru amepiga. Ay, ay, ay. Na si ati hawanaga uwezo. Kuku na mwewe wote wako na uwezo wa kupeperuka. Lakini kuku ishiki chini na mwewe ishiki juu. Wewe uko wapi? Kuna watu wako huko juu. Ng'ombe maskini akipata wanawake wote, kila mtu atajua kuna kakitu. Gari yenyewe ni ya kukodisha, unanunua kreti nzima na wanawake. Tulizane tu kweli, hiyo kreti nzima hata ukiekelea hapo utaikunywa yote. Hawa wanawake wote wenye unawaleta pale kunyweni peweni, utalala nao wote. Sasa hapo nani fala? Bro. Kufikiria mimi usemaga kufikiria ni bure. Fikiria baba. Fikiria baba. Hiyo nyumba ambayo unang'ang'ania kuijenga kweli ni mafanikio, lakini hautakula nyumba. Jiulize, ile siku utaacha kufanya kazi, unaweza kumaintain your life? This is high time now tujenge your life yenye tunataka kuipata. Trust me you, taifa letu litafurahia, familia zetu zitafurahia, mabibi zetu watafurahia. Bibi yangu sio zetu, I mean juu tuko wengi tunasema zetu. One principle ya Yesu, one wife na watoto wako. Babana, ukipata pesa ongeza nyumba na gari na biashara, na sio bibi.
Tafadhali na tujipange, tujipange. Unaona venye maisha inaendaga, siwalete wengi bana, tazama watoto wengi waanze kuja kupatiana watu stress. Halafu omba. Jana alikuwa anaongelea kuhusu maombi. Omba, omba Mwenyezi Mungu akupatie afya, uzima, kutulia, ndio uweze kufika huko juu. Huko juu lazima umwambie Mwenyezi Mungu, mimi nataka. Mwenyezi Mungu akuonyeshe njia yake. Soma Biblia, utapewa kutuliza. Maanake anasemaga ni Deuteronomy, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Ni nguvu za kupata hizi vitu na zinatokaga kwa Mwenyezi Mungu, sio michoro yako baba. Hakuna kitu. Unaweza kuwa na bidii mingi sana, lakini bila Mungu huwezi fika. Jiweke katika njia za Mwenyezi Mungu. Mungu atakuletea marafiki, Mungu atakutunzia mali yako, kila kitu yako itakuwa soft na maisha itakuwa fiti. Tutakutana huko juu, tulete uwepo wa Mwenyezi Mungu. Lengo langu ni kuleta uwepo wa Mwenyezi Mungu katika hii dunia, tufanye biashara katika njia za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atatusimamia, atatulinda. Maisha yetu itakuwa ya baraka, maisha yetu itakuwa ya raha, tutaishi kukumbukwa, spiriti zetu zitakumbukwa. We do remember Kibaki. Kwa nini? Mchango aliotuachia katika taifa letu, alitujengea Thika Road, alituanzishia mambo mingi sana. Wako wengi wanasemaga legend they don't die. Bro, be a legend. Wakati unaanguka, wacha tukumbuke na mchango uliotufanyia baba. Usikufe kutuachia mabills ati oh, alikuwa sijui na nani. Umekufa umeacha watu ni shida tupu tu, tunakufikiria unasema hata afadhali ulienda. Boss, be a blessing. Tufunze tafadhali, kama uko na ujuzi fungua channel hata pia wewe tuelimishe. Wacha tuelimishane sisi kwa sisi, tuache kuamini sana wazungu, watu wametoka nje. Tutumie vitu zetu kama Wakenya, tupendane kama Wakenya, tushirikiane, tutafika mbali pamoja. Wanasemaga when brothers come together big things happen. Ndugu wakikuwa pamoja vitu vikubwa vinafanyika. Lakini tukianza kuleta ubinafsi, kila mtu na laini yake, na hizi vitu trust me, tulifundishwaga shule. Hiyo story ya kukopi hiyo ati ni mbaya, hiyo kukopiana ni mbaya, ficha kazi yako, ilijenga, ilibomoa teamwork. Tunatoka huku nje, kila mtu nataka niomoke kivyangu, nataka nifike kivyangu. Baba, peke yako unaenda mbio sana, lakini pamoja mnaenda mbali. Tafuta mbogi, tafuta marafiki, jengeni maono pamoja. Tafuta marafiki watakao kujenga, watakao kujenga katika neno la Mwenyezi Mungu, watakao kujenga katika kuwekeza, na sio marafiki wenye kazi yenu kuongea ni gambling, kubeti, sijui wanawake, sijui twende tuchome. Baba, hao ndo watakao kuangusha. Believe ni hapa hapa nilifunza siku nyingine, kuna mambo matano huangusha mwanaume: kiburi, wanawake, marafiki na uraibu. Hapo marafiki, sisi ni product ya associate zetu, watu ambao tunakutana nao kila siku, tunaongea nao kila siku, wao ndio tujenga ama kutubomoa. Sasa chungana na mabeste, chungana nao sana, aidha wakuangushe ama wakujenge. Ukiwa na mabeste watano wote wako na magari na wewe peke yako ndo hauna, watakuvuta upate gari. Na kama ni beste moja ambao wenzako wote hawana magari, wewe peke yako ndo unaenda kuwabeba, baba, watakuvuruta ukuwe kaa wao. Sasa chungana nao, chungana nao. Barikiwe sana brother, tukutane in the next episode. Muwe na siku njema.